Cha waamuzi wakiamua kuendesha mpira kwa kutumia kanuni na sheria,
Bila kufuata miemko yao.
mi bingwa nampa Singida Black Stars.
Unasema?
Bingwa kwangu Singida Black Stars.
Unasema hivyo kwa sababu au mpaka atambulishe?
Nimesema hivi, kama bodi ya ligi, TFF, chama cha waamuzi wakiendesha mpira kwa misingi ya kanuni na sheria zake, tunatarajia bingwa mpya msimu huu.
Bingwa mpya.
Bingwa mpya.
Sio hizi timu mbili.
Mimi nimesema bingwa mpya.
Bingwa mpya.
Bingwa mpya.
Huyo anaotambulisha Sengi.
Nimesema hivi, bingwa mpya.
Sio huyo anaotambulisha Sengi.
Bingwa mpya.
Haya poa, tumalizie basi na hili Dosa. Kiungo wako bwana amepigwa sengi. Chini ya msajili, chini ya msajili. Watu wakamgonga sengi.
Uchawi upo ndani ya Tanzania.
Unasema?
Uchawi upo.
Na Tanzania.
Upo.
Kwa yule kalogwa.
Uchawi upo. Amini hilo.
Uchawi upo.
Upo.
Kwa mwenyewe leo naamini.
Uchawi upo.
No.
Debora sio kuachwa na Simba.
Ebola?
Sio kuachwa na Simba.
Malomali katolewa kwa mkopo, wewe kapigwa sengi muda.
Uchawi upo. Kagoma kabaki, Debora kaachwa. Uchawi upo.
Upo. Hususan katika ile timu.
Chasambi kaachwa, Debora kaenda. Uchawi upo.
Na yule alowasaidia goli. Lakini kaachwa.
Debora kaenda.
Ebola kaenda.
Miongoni mwa midfield bora wa mpira ambao wamekuja kutupa favor kwenye nani favorite kwenye ligi yetu.
Ndio.
Debora Fernandez Mavambo.
Imekuuma sana.
Sikuwahi kumuumba kwa bahati mbaya.
Ndio.
Ana elementi nyingi sana za kuwa mchezaji bora.
Okay, kama kina Valverde.
Ana elementi nyingi za kuwa mchezaji ambaye anaweza kucheza vilabu vyovyote vikubwa barani Afrika.
Kama Schweinsteiger.
Wewe Schweinsteiger hujamfaidi.
Shaanza mambo yako.
Wewe Schweinsteiger umekuja kumuona akicheza Man U.
Nimemuona toka Bayern. Schweinsteiger.
Schweinsteiger umekuja kumuona akicheza Man U.
Vipi? Sasa mambo mara. Koto naendelea sasa hivi. Twende kwa Mavambo hapo.
Brother, niliwahi kuzungumza statement moja kama ikimpendeza Engineer Hersi akamsajili Debora Fernandez Mavambo. Ama kama akikosa basi alete mtu zaidi ya Mavambo. Tunaweza tukaheshimu alichokifanya engineer kumleta Balla Conte. Lakini mimi ningekuwa mshauri wake ningemwambia chukua Mavambo.
Chukua Mavambo. Okay. Ile kama mmepewa nini? Mmetupiwa ile. Baadaye mnakuja kwenye
Lakini kwa sababu Mavambo alikuwa anacheza Simba na tunafahamu uhasama wa Simba na Yanga, ukimwona mchezaji anatoka Simba anakwenda kucheza Young Africans, huyo ana element za Yanga.
Huyo? Kwa unataka kusemaje sasa?
Nataka kuambia Zimbwe pia ana element za Yanga.
Zimbwe ana element za
Wewe hujui.
Mimi ndo sijui kweli, ndio maana nakuuliza.
Hujui.
Ndio maana nakuuliza wewe. Twende.
Lakini moja ya mgogoro ambao umeshika hatamu wa mchambuzi mmoja kutokea Crown kila siku kuikosoa Yanga ni kwa sababu ya Zimbwe. Hujui. Yule mchambuzi aliahidiwa na tajiri milioni 30.
Milioni 30.
Ukiniletea Zimbwe tu ndani ya Yanga.
Akisema?
Kweli yule mchambuzi akapambana, na nakumbuka kipindi hicho alikuwa Zimbwe na yule mwenzake anacheza fullback namba 2. Yule bwana akapambana akawapeleka mpaka kwa wananchi, bwana huyu hawa hapa. Lakini kwenye maslahi wakati ule hawakufikiana. Si ndio?
Ndio.
Kwa kuwa hawakufikiana, hawa jamaa wakaamua kurudi timu yao. Lakini issue ya Zimbwe na kwa wananchi ilikuwa ni ya muda mrefu mno.
Kwa ni ya muda mrefu. Hela tu ndio ilikuwa inachelewesha.
Pesa.
Ndio maana watu wakaweka tofali. Unataka kusemaje?
Lakini sababu kubwa ya ule mgogoro wa yule mchambuzi kutokea Crown na ile klabu ya babu yake, si ndio? Klabu ya nani? Ya babu yake.
Ilikuwa ni sababu ya Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Shabalala.
Kumbe wale wanalia wanajiliza tu eh? Lakini kumbe haupo.
Huku
Ndio maana wanaumia.
brother Shabalala miaka 11 ndani ya Simba.
Ndio.
Sio kitu kidogo.
Tajiri walikuwa na yumba tu.
Sio kitu kidogo kutoka hapo kwenda kucheza Simba. Tena mchezaji mzawa. Lakini kwa taarifa zangu nilizozidukua kwamba babu yake pia alikuwa ni mwananchi. Na yule agent alomtumia pia alikuwa ni mwananchi. Hayo mambo huwezi kujua.
No. Kumbe
Shabalala angekuwa ni Simba kweli kweli asingeenda kucheza Yanga. Haki ya Mungu vipi?
unasema? Unanipa kodi leo, kodi mo ngumu sana. Watu waelewe.
Watu si wanaona tu final stage ndio wanakuja kuzungumza.
Lakini nyinyi wenyewe kindakindaki ndo mnajua.
Sisi tunajua mgogoro ule mchambuzi na wananchi tunajua.
Eh? Kwamba yule kwamba yule sio yule. Alikuwa sio mwenzetu. Alikuwa huko.
Miaka 11 unatoka hapo unaenda kucheza timu ya mpinzani wako. Dunia gani umeona hiyo?
Na usishangae sasa hivi kama mtamu anapiga magoli fulani hivi. Usishangae kama
Leo watu wanaimba Tanzania hakuna beki bora kama Shabalala. Kwa sababu mtoto kasharudi nyumbani kwao. Lakini ndio maisha ya mpira wa miguu. Ndio maisha ya mpira wa miguu. Hii siri nimewapa leo.
Sio mchezo.
M15 wenyewe wanajua kwamba babu alikuwa ni mwananchi.
M15 wewe 23. Lazima mjuane. Sio sana.
Kwa hiyo yule amerudi nyumbani, nyumbani kwao.
Aha. Amerudi? Ndio maana ukiangalia unaona nyekundu na inabadilika.
Inabadilishwa hiyo. Yaani baada ya signing tu vitu vyote akawa anavyovimiliki Shabalala vyote vinabadilishwa vinakuwa kijani na njano. Chukua hii. Mchezaji mzuri, mchezaji ambaye anaweza akawasaidia kwenye mashindano kadhaa.
Sio mchezo.
Si umeona vizuri?
Ndio.
Yanga wamepambana kumrudisha mtoto wao nyumbani. Lakini mimi siamini kama Yanga walikuwa wana uhitaji 100% na Zimbwe.
Ah.
Si umeona vizuri?
Ndio.
Sioni. Sababu jiulize, ubavuni kule kwa Yanga kuna bwana mdogo anaitwa Kibabage. Si ndio?
Ndio.
Kibabage miaka yake imezidi sana 25. Ni mchezaji ambaye unatakiwa umtrain, umlee ili akae pale miaka mingapi? 5 ijayo. Umekwenda kuchukua beki ambaye muda wake wa kucheza mpira uko ukingoni.
Majaji yote.
Mwadau mwadau. 10 la mwisho. Ni mchezaji ambaye project yake itakuwa ndani ya klabu mwaka mmoja, mwaka mmoja na nusu. Na usishangae pia akija pale akawa ni chaguo la tatu, chaguo la pili. Kwa mambo yapo kwenye mpira. Ila tunawapongeza kwa namna wanavyokwenda kuiadhibu Simba Sport Club. Sababu hiki wanachokifanya Yanga ni kuiadhibu Simba, ni kuidhalilisha Simba. Ila mimi naamini Simba hanyatiwi.
Unasema?
Nimemaliza.
Unasema?
Simba hanyatiwi.
Simba?
Hanyatiwi.
Simba hanyatiwi. Ah, okay.
Asante sana.
Ah, shukrani.